Merhaba, karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim. Kituruki ndani ya dakika 3. Merhaba, benim adım Kham Salim. Tanzanyalıyım. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Nadhani dialogue hii imekuwa sasa si ngeni tena kwenu, kwa sababu katika somo lililopita, wiki iliyopita tuliweza kujifunza namna gani unaweza kujitambulisha wewe na namna gani unaweza, maswali yapi ambayo unaweza ukayatumia kumuuliza yule ambaye unafahamiana au unataka kufahamiana naye. So kama unataka kujua misingi na namna gani ya kujitambulisha na kuweza kujifahamiana na yule ambaye unazungumza naye, basi unaweza ukaangalia katika somo lililopita, ikiwa hapa ni juu au hapa. Sawa. Katika somo la leo tutakwenda kuangalia salamu, yaani salamu au maamkizi. Tukisema maamkizi, maana yake ni kutoleana salamu. Mmekutana na mtu mnataka kuzungumza kitu fulani, basi kitu cha kwanza siku zote kinakuwa ni salamu. Kwa hiyo katika lugha ya Kituruki leo tutakwenda kuangalia salamu ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi. Tunaanza selam. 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 Selam maana yake ni nini? Maana yake ni mambo. Mnakumbuka ambao wamechukua darasa la kwanza, tulisema selam maana yake ni mambo, na selam ni salamu au maamkizi ambayo sio rasmi. Kwa namna hiyo, je, maamkizi ambayo ni rasmi ni yapi? Ni haya hapa: merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba maana yake ni habari. Kwa hiyo tumepata salamu mbili, ya kwanza ikiwa ni si rasmi na ya pili ambayo ni rasmi. Selam unaitumia wakati umekutana na kijana ambaye au mtu ambaye mnalingana umri au yuko chini yako, yani wewe umemzidi umri. Wewe kama unaanza kuzungumza utaanza na selam. Kwa hiyo rafiki, mtu ambaye umemzidi umri, mtoto wako, kulingana katika rika na umri, ndio neno au selam inatumika. Merhaba inatumika katika heshima zaidi, katika urasmi, maamkizi ambayo ni bora kwa kuwaamkia watu wakubwa ambao wamekuzidi umri au watu ambao huwajui. Umekutana na mtu humfahamu, anaweza kuwa ni mdogo au mnaweza kuwa mmelingana umri, lakini salamu yako wewe utakayoitoa kwake itatakiwa ianze na merhaba, habari, merhaba, habari. Halafu tena unaendelea kujitambulisha kama darasa zilizopita tulivyoeleza. Twende sasa tukaangalie salamu ambazo zitakuwa zinatumika kwa nyakati tofauti. Yani mnavyojua kwenye siku kuna nyakati tofauti, yani siku na masaa 24 au sio? Lakini tukizungumzia ule mchana mpaka kuingia usiku, yani kuanzia asubuhi mpaka usiku, kuna salamu takriban kadhaa ambazo zinatumika kila muda na salamu zake. Wakati wa asubuhi kwenye lugha ya Kituruki maamkizi yao huwa kwa namna hii: Günaydın, günaydın, günaydın. Sawa. Günaydın maana yake ni za asubuhi. Sawa, za asubuhi. Waswahili au anayejua Kiswahili, salamu zetu za asubuhi zote tunazijua. Umeamka asubuhi, umemuona rafiki yako, jirani, nani, za asubuhi, za asubuhi ni ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye Kituruki inakuwa ni günaydın, za asubuhi. Za asubuhi kwenye Kiswahili tunatumia hivyo, lakini kiuhalisia kunakuwa kuna neno limeondoshwa kabla ya za. Kwa hiyo inakuwa ni habari za asubuhi, kwa sababu hatuwezi au hatutaki au tumezoea kutamka kwa ufupi, ndio inatumika kama za asubuhi, lakini kiuhalisia zaidi inakuwa ni habari za asubuhi. Kwa hiyo habari za asubuhi kwenye Kituruki linatamkwa günaydın, günaydın, günaydın. Sawa. Hiyo ni salamu kwa wakati wa asubuhi. Asubuhi imeisha, mchana unaingia au umeingia. Salamu ya Kituruki ambayo inayofuata inakuwa ni iyi günler. İyi günler.
İyi günler. Sawa, maana yake ni mchana mwema. Mchana mwema, ndivyo ambavyo Waswahili tunavyosalimiana baada ya kuonana nyakati za mchana. Habari za mchana, mchana mwema. Mchana mwema inatumika katika kumwaga mtu baada ya mazungumzo wakati wa mchana, au pia inatumika kama ni salamu ya mwanzo kabla ya mazungumzo wakati wa mchana. Habari za mchana bwana, nataka kufanya kitu fulani hivi hivi na hivi. Za mchana bwana, hivi yule nani nani fulani hivi. Umeona, matumizi yake ndio kama hayo. Kwa hiyo wakati wa mchana salamu ya Kituruki ni iyi günler. Halafu unasema kitu ambacho unataka kusema baada ya salamu hiyo. İyi günler pia inatumika kama muago au kama sentensi ya kuaga, ya kuagana baada ya mazungumzo kwa wakati wa mchana, kama Waswahili tunavyoitumia, na kwenye Kituruki ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkazungumza, mmezungumza, mmezungumza, baadaye mmemaliza, sasa mnaagana iyi günler, kwamba mchana mwema na kutakia mchana mwema. Inakuwa kwa namna hiyo. Mchana umeisha, inaingia jioni. Sawa. Salamu ya Kituruki kwa wakati wa jioni ni hii hapa. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Maana yake za jioni. Za jioni. Inarudi kama ile salamu ya asubuhi ambayo tunasema za asubuhi, lakini tumeondosha habari za asubuhi. Tumeondosha neno habari. Kwa hiyo katika habari za jioni pia habari imeondoshwa na kutumika kwa wingi hivi tu: za jioni mama fulani, za jioni bwana mzee nani, za jioni dogo fulani, hivyo. Kwa hiyo iyi akşamlar maana yake ni habari za jioni. Sawa? İyi akşamlar, habari za jioni au za jioni. Lakini iyi akşamlar ina matumizi mawili kama ilivyokuwa iyi günler, kwamba inatumika kama ni salamu ya kuanzia mazungumzo kwa wakati wa jioni, lakini pia inatumika kama sentensi ya kuagana baada ya mazungumzo kwa wakati wa jioni. Mmekutana na Mturuki, mmezungumza fresh, mmepiga story, baadaye sasa mnaagana. Kwa hiyo wakati wa jioni unaweza ukamwaga iyi akşamlar, iyi akşamlar. Na hizi salamu ikitumika kama ni kuaga, jibu linakuwa ni hilo hilo, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi günler, iyi günler. Jinsi inavyotamkwa ndio jinsi kama ni kuaga ndio jinsi ambavyo inajibiwa wakati wa kumrejeshea yule ambaye anakuaga. Jioni imeisha, imeingia usiku. Usiku kuna salamu ambayo iyi akşamlar inatumika kuanzia jioni mpaka usiku wote kabla ya kulala. Lakini mtu ukiwa unaenda kulala, kwamba mlikuwa mnazungumza, labda mmekula chakula cha usiku, sasa unataka kwenda kulala, kuna watu ambao mlikuwa mnazungumza nao, unawaacha kwa kuwaaga, sawa, kwamba usiku mwema. Si ndivyo ambavyo tunaagana Waswahili, usiku mwema. Sasa kwenye Kituruki wanatumia namna hii, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, kwamba usiku mwema, yaani nakutakia usiku mwema. Yule ambaye anaenda kulala anaweza akaambiwa hivyo iyi geceler na watu ambao wanawaacha bado wako macho, au yeye anayeenda kulala anaweza akawaambia wale ambao bado wako macho iyi geceler, kwamba kwa nia ya kuwaaga yeye anaenda kulala. Kwa hiyo iyi geceler ni usiku mwema. Mpaka hapo nyakati kuu tatu tumezimaliza, si ndio? Asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ni nyakati nne, sio tatu. Ni nyakati nne ambazo ni salamu zote hizi salamu nne kuanzia günaydın, iyi günler, iyi akşamlar na iyi geceler ni salamu ambazo ziko katika matamshi au mazungumzo rasmi kwa lugha ya Kituruki. Kwa hiyo na Waturuki takriban yani wote wanatumia salamu hizi kama ni salamu za maamkizi au za mazungumzo rasmi.
Kwa hiyo usiwe na shaka kama utakuwa hueleweki na mtu mwingine, hapana. Ni salamu rasmi kabisa na inafahamika na kila Mturuki na kwa wepesi zaidi. Lakini kabla ya kufunga somo letu la leo, basi hebu tuende kurudia leo tumeweza kujifunza kitu gani. Leo tumeweza kujifunza salamu kwa nyakati maalum, lakini pia zikiwa katika mazungumzo rasmi katika lugha ya Kituruki. Tumeanza na salamu ya kwanza, Günaydın. Günaydın, za asubuhi. İyi günler. İyi günler. İyi günler, siku njema au za mchana. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar, za jioni, za jioni, habari za jioni. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler, usiku mwema, usiku mwema. Na hizi ndio salamu nne ambazo zinahusisha nyakati nne tofauti katika siku. Unaweza kuzitumia na Mturuki ambaye unazungumza naye, na bila shaka mtafahamiana na mtaagana au mazungumzo yenu yataenda kwa furaha zaidi. Na sasa ni wakati wa Kham Salim kuwa nje ya boksi katika Jifunze Kituruki na Kham Salim. Leo tumeweza kujifunza salamu katika lugha ya Kituruki, salamu nne katika nyakati tofauti nne ndani ya siku moja. Salamu hizi ni zipi na vipi na wakati gani unaweza kuzitumia? Basi unaweza kufuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Kham Salim, nikutakie jioni njema. İyi akşamlar.